Yaani Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Hii ni habari nyingine. Haleluya. Na ukiona mtu anaweka katikati ya Dar na Pwani, manake Dar na Pwani yote mumepewa. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Lakini ni kwa ukanda huu, kwa sababu ukanda wa kule mimi ndo niko katikati kabisa ya Kibaha na Dar es Salaam. So huko ni nye, kule niko mimi Morogoro. Kule Morogoro Road nipo. Mpe Yesu makofi ya shukrani. Kwa maeneo yote yako covered, sema amen. Ya kujua wakati hata mimi natoka Kinondoni kwenda Mloganzila, pastor my friend mmoja akaniambia uhesabu kwamba unaenda kuanza kazi upya kwa sababu hakuna mtu atakayeambatana na wewe kutoka Kinondoni kwenda kule Mloganzila kwa sababu is almost kilomita 40 kasoro. So unaweza kujaribu kuimagine, lakini nikamwambia mara zote penye mzoga tai huwa hawakosekani. Kwa Yesu makofi ya shukrani. Kwa nikamwambia hata kule kuna watu wengi tu wanahitaji neema ya Kristo. Kwa hiyo hata kama hawa hawataenda, waliokusudiwa bado watapokea. Sema amen. Kwa msishangae mkawa hapa, lakini wanatoka watu Masaki, wanatoka watu Mbagala, wanatoka watu Tandika, wanatoka watu huko Upanga, wanatoka watu Kariakoo, wanatoka watu Kongoba, wanakuja hapa kwa sababu kuna neema ya Kristo. Sema haleluya. Aliyesimama mbele yako ni mume wa mke mmoja mwanamke anaitwa Sofia. Sema haleluya. Na ni baba wa watoto wengi wa kiume na wa kike. Kwa makofi Yesu wa shukrani in the house of God. Kwa mke ni mmoja lakini pia ni mwanamke. Sasa lazima niwe specific. Mke mmoja mwanamke. Haleluya. Sasa nilipokea kwa unyenyekevu mkubwa nafasi kuwa hapa na sitataka lakini Mungu ambariki sana. Ibada njema. Amekuwa sasa hivi mkubwa. Enzi hizo mimi namfahamu, ametoa hiyo albamu, alikuwa bado kijana mdogo sana sana, lakini sasa hizi amekuwa kawa mbaba. Mpe Yesu makofi ya shukrani. Haleluya. Kwa mbaba, barikiwe sana, huduma yako ni njema, Mungu akubariki sana sana sana. Sema amen. Na mwezi uliopita tulikuwa wote darasani bwana, nilikuwa naye class ya tukula kitabu pamoja mimi na yeye. Kwa hiyo ni mtu mzito huko, baadaye usije ukashangaa. Sema haleluya. Yaani usimchukulie tu kama mwimbaji fulani hivi, anaweza kaja akakushangaza another day. Sema haleluya. Sasa nilishika Biblia nikajaribu kupita Mwanzo, nikaja Kutoka na vitabu vingine, alafu nikaona kama nakuwa confused wakati najaribu kufikiria kwamba nikija hapa nini ambacho natakiwa kuleta leo. So when I was almost, niliona kama nakuwa nachanganya, sielewi, kwa nikaamua kutulia tu nikae kimya, alafu Roho aseme. Sema haleluya. Kwamba tukija hapa tunatakiwa kufanyaje? Kwa Bwana kaniambia nianzie popote bila kujali ni upande upi wa Bible. Nitaanza randomly, lakini inawezekana tukapata ujumbe kamili mpaka tunapofika mwisho. Sema haleluya. Nisaidie tena kusema haleluya. Twende kitabu cha Ebrania sura ya 9. Nitaanza randomly, lakini Mungu atanisaidia as we move on. Ebrania sura ya 9, hapo ndo mahali ambapo I feel like tuanzie. Sura ya 9 gano saidie kusema amen. Nitarudi kwenye notes baadaye if God will allow me. Alright, number one, nataka niseme kwamba this week ni week inaitwa Holy Week, week takatifu, kwa maana ya kwamba Iko much respected, sio kwa sababu ya siku zake, kwa sababu the days, siku hazijabadilika. Wiki imebaki na siku zile zile, haikuanza na Sunday, haikuanza na siku tofauti. It began with the Monday as well. Ilianza na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo ni Jumamosi na kesho itakuwa ni Jumapili. So siku hazijabadilika, lakini ni wiki ya tofauti kwa sababu inatukumbusha kwamba zaidi ya miaka 2000 iliyopita, chini ya jua linalowaka na chomoza asubuhi na kuzama jioni, historia iliwekwa na haijawahi kuvunjwa na mwanaume awaye yeyote, na haikuwekwa na mtu wa kawaida. Na hii historia ndio inafanya kanisa tutembee kifua mbele, kwa sababu imetufanya kuwa wababe juu ya mizimu na mashetani na wafuga majini na kila namna ya ugonjwa na usiri wa aina yoyote. Na ninapokumbuka ya kwamba ilikuwa sio ya mchezo ile wiki, kwa sababu after Jesus amekuwa na wanafunzi wake kwa muda wa zaidi ya miaka 3, Bible inaniambia ile wiki akaamua kufanya kitu cha tofauti. Akatoka Bethsaida kwenda kule Jerusalem. Na Bible inaniambia wakati anakwenda Jerusalem hakwenda kama ambavyo alikuwa, na nyakati zote hakutaka kwenda Jerusalem kwa sababu alikuwa anasema wakati wangu wa kwenda Jerusalem haujawadia. Lakini ulipofika wakati akaona sasa ile kazi niliyopewa na Bwana na baba yangu nakaribia kuimaliza, akasema wiki hii tutakwenda Jerusalem. Na alipokwenda Jerusalem, Bible scholars wanasema from Bethsaida to Jerusalem is a walking distance, si mbali kihivyo, ni some miles. Na Bible inasema Yesu akatoka kwenda, na ile siku ya kwanza akienda, unaona it was a Monday, akakutana na mti ambao hauna matunda, akautazama akisikia njaa, anatamani kula kitu, lakini the Bible says hakuona chochote. Akauambia huo mti, madam mmeshindwa kumhudumia Bwana wako na amekutazama akitamani kitu kwako na hajapata, nataka nikwambie kwamba hautakuja kutoa kitu ambacho mtu mwingine atakula. Mara zote Bwana wa majeshi anapokutazama akitarajia kitu kutoka kwako halafu akakosa, inamfanya aseme hautakuwa chochote mbele ya watu wengine. Na ndio maana unapokuwa in the house of God, lazima kila wakati utamani kuwa na kitu ambacho Bwana atakifurahia. Mwangalie jirani yako, mwambie niko hapa kwa mpango na nina kazi maalum mahali hapa. Sijaja kama mtu aliyepotea, nimekuja kwa sababu nimeamriwa kuja, na sijaja kuangalia, nimekuja kushiriki, na si tu kushiriki, nimekuja kuyafanya yale ambayo Bwana anataka niyafanye. Kama ningekuwa wewe, ningempa Yesu makofi mazuri na house of the Lord. Somebody shout hallelujah in the house. Naomba keti kidogo, mtaniwia radhi sana sana sana. Unajua Windows, unapoongelea habari ya mwanaume kuna wakati unashindwa kujizuia. Sema hallelujah. Sasa look at this. Akaenda Jerusalem. The Bible says alipouona mji akaulilia. Akautazama, halafu watu wakashangaa analia sana tu. Sasa wewe ungejua jinsi utakavyokuja kuwa baadaye Jerusalem, ungejihurumia. Sasa wakati hadithi hiyo, hii wiki ndiyo aliingia akakuta tayari kuna sikukuu mbili, kuna sikukuu 8 in the Bible zilizoanzishwa na Mungu au Musa wana wa Israel, na moja hizo sikukuu ama sikukuu zile za mwisho, kulikuwa na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, alafu kulikuwa na sikukuu inaitwa sikukuu ya Pasaka, ambao sikukuu ya Pasaka ama Pasaka yenyewe originally ilianza pale kwenye kitabu cha Kutoka 12, wakati Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli baada ya kuwa wameteswa kwa miaka zaidi ya 400 na Farao, na sasa wamelia, wamechoka kukaa Misri, wanataka kutoka, lakini Mungu akafikiria atawatoaje, ikabidi Mungu aje na mpango wa kuwatoa, Ambao kwa vyovyote vile Farao asingeweza kushindana nao. Naomba unisikilize vizuri. Na katika huo mpango nikiachana na ile ishara 9 alizofanya Musa, lakini kuna moja 10 iliyokuwa na masharti. Zile zingine zote 9 unaona ni Musa na perform pamoja na Haruni wanakwenda kwa Farao wanarejea, lakini ya 10 Mungu akataka kufanya cooperation, kwa maana kwamba kila Mwisraeli anatakiwa kuparticipate, anatakiwa kushiriki. Utaniuliza aliwashirikishaje? Mungu akamwambia Musa, nenda ongea na wazee wa nyumba ya Israeli ya kwamba katika kila nyumba ya Israeli inahitaji kukuta mwana kondoo asiyekuwa na waa, asiyekuwa na ila, na atachukuliwa siku ya 10. Na kumbuka kwamba namba 10 mara zote huwa ni namba ambayo inazungumzia habari ya Mungu mwenyewe, na ndio maana ukila sehemu ya 10 unakuwa umelaaniwa. So Mungu anasema siku ya 10 kondoo atachukuliwa, na huyo kondoo akishachukuliwa atatunzwa kwa siku zingine zipatazo kama 4, alafu siku ya 14 atachinjwa, lakini sio asubuhi wala mchana, atafaa kuchinjwa jioni. Na masharti yake Mungu akamwambia Musa pia, atakapokuwa amechinjwa, sehemu ya damu ya huyo mbuzi itakingwa kwenye bakuli, ama huyo mwana kondoo, na ikishakingwa kwenye bakuli, basi wataandaa matawi ya mti wa hisopo. Mti wa hisopo kule Mashariki ya Kati ni mti ambao unawasha sana. Mti ambao unawasha sana. Inasema mtataka tawi la mti wa hisopo, na wakaandaa kila kitu. And the Bible says, akawaambia, lakini mnyama mwenyewe mtatakiwa kumla na hamtamchemsha ili mle supu yake, lakini atachomwa na mtamla aliyechomwa. Nataka niweke mambo vizuri ili tuweze kwenda pamoja, and you will get the message tonight. Somebody shout hallelujah. Mungu anasema atachomwa. Kwa hiyo alipowaambia, Mungu alipomwambia Musa, Musa akaenda kuambia wana wa Israeli na akasema mtakapokuwa mmefanya hivyo, manake kila nyumba, na akasema kama kuna nyumba ni watu wachache watamaliza kondoo, watatakiwa wachukuane ziwe nyumba mbili ama familia ngapi? Mbili, kwa sababu lazima huyo mwana kondoo aliwe aishe. Akasema vitu vya ndani mtavichoma kwa moto pamoja na matumbo yake na kichwa na weleva, lakini msisaze chochote. Alafu Mungu akawaambia, wakati mnamula